Sisi wengine tumekaa humo ndani tunajua uhalisia. Mimi kuna wakati mimi nilikuwa nacheza vilabu vingine, sio Simba sio Yanga. Kwa hiyo najua uhalisia wa hivyo vilabu zinapokutana hizi timu. Inategemea tu kiongozi mkuu wa hivyo klabu anapenda timu gani, ndio ambako yeye atapenda timu ile ipate matokeo hata dhidi ya timu yake. Inawezekana hata akaona timu yake inataka kushuka, lakini akaona kwa sababu timu hii inatakiwa ipate ubingwa, basi acha ipate ubingwa, mimi nitahangaika kupandisha timu. Mimi nakumbuka nilicheza, tulikuwa tunacheza Kagera. Mechi yetu tulikuwa tunacheza na Simba Arusha. Tulifanikiwa kuwafunga Simba goli 1-0. Lakini kiongozi wa kwetu yani analaumu listi ya Simba imepangwaje.
Wachezaji ambao wamepangwa.
Yani kama mbona wamekosea kupanga kikosi, hawajapanga kikosi cha ushindani. Kwa maana kwamba yani yeye angepata nafasi angepanga kikosi ambacho kinge Simba ingeifunga Kagera. Mimi nishakuwa Azam. Unajua watu wanazungumza Singida na Yanga, lakini pia Simba nao wana sehemu zao ambazo huwa wanapata favor kutoka kwa hizo timu kama watu wenye mamlaka wana nani. Maandalizi mimi nilokaa wakati nacheza Azam dhidi ya Simba hako ni maandalizi ya kama watu wanaenda kucheza tu na Ken Gold na nini. Lakini mechi dhidi ya Yanga concentration ya kila mtu inakuwa iko juu. Lakini ukiwaambia watu watasema hapana, kwa sababu watu wengi wanaozungumza mchezo hawajakaa kwenye mchezo.